Tutaishi wote nyumbani. Na lengo langu sio tu kuishia kwenye kuishi. Utakapojifungua salama, nikuoe. Uwe mke wangu kabisa wa halali. Sitaji tena kuendelea kuona chozi lako.
Love bite, umenipa maumivu. Love bite, nimeshindwa stahimilivu. Love bite, love bite, niweke kwako moyoni. Love bite, nilinde kama yako mboni. Love bite, nilinde, nilinde kama yako mboni.
Ni muda sasa, nataka kuanza upya tena. Niko tayari tena kuanza upya na wewe Samiri. Wewe ni shuhuda, nimekuwa nikikwambia kila kitu.
Tutaishi wote nyumbani. Na lengo langu sio tu kuishia kwenye kuishi. Utakapojifungua salama, nikuoe. Uwe mke wangu kabisa wa halali. Sitaji tena kuendelea kuona chozi lako likimwagika. Sitaji tena kuendelea kuona ukiwa katika hali ya majonzi. Yaliyopita sasa ni muda sahihi wa kuyasahau. Japo yanaumiza lakini haina budi. Happy, mimi unaniona mbele hapa. Mungu amenileta kwa kusudi. Amenileta kwa ajili yako. Chozi lako ni la thamani sana. Usiendelee kulia. Sawa. Maisha yangu sasa hivi hapo mikononi mwako. Uwe ni wangu mimi, nifanye niwe wako.
Samiri, please. Please promise. Kwamba sitoyapitia yale ambayo nilishayapitia tayari.
I promise Happy. Hautalia. Hautamwaga machozi tena. Utasahau kila kitu. Sawa. Najua. Nafahamu. Happy, mimi naumia kuona unaendelea kulia. Futa machozi. Don't cry. Sawa. Nakupenda Happy.
I love you too.
Chozi lako la huzuni nilifute, usilie hadharani. Nikabidhi moyo wako ni utunze, utafurahi maishani. Tuturu tutu, tuturu tuturu.
Sapna, ifya kwa ukweli.
Be. Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Kazuri.
Kazuri eh? Happy, huyu bwana mdogo wangu wa pekee. Naomba umpende na mshirikiane hapa, sawa? Sapna, naomba ushirikiane na ifi yako.
Be. Sawa.
Sawa eh? Naomba mpendane. Happy, mama yangu, roho yangu, naomba chonde chonde usije ukamkwata. Sawa sawa. Unavyoniheshimu, unavyonipenda, naomba umpende mamangu bana mia. Na alkadhalika mdogo wangu wa pekee huyu. Sasa mama, sisi tuko ndani, namuonesha mazingira kidogo.
Sawa.
Haya. Sapna. Ah, nimekuletea chombo hiki.
Haya, karibu sana.
Haya. Haya mama.
Hivi umemwona mwanamke mwenyewe?
Yaani sijamuelewa.
Yaani mtu mwenyewe ananuka moshi. Kama sio mkanga miogo, muuza samaki.
Yaani unajua katika siku ambayo kakako ameniuzi ni leo. Yaani ameniuzi mpaka yani amenifika hapa. Sasa
Mimi mwenyewe nashangaa, kaka uwensamu wote ule anaosifiwa na watu, kakako mzuri, kakako mzuri, ndo kaniletea kichefuchefu.
yaani unamuelewa kwanza yule mwanamke mwenyewe umemwona akitembea miguu kama bata, nakwambia ha ha ha.
Usimpe bata tu, wanyama wote kafanana nao yule.
Sasa sikiliza. Huu moto alioanza, subiri.
So mama utafanyaje? Maana mtu mwenyewe kichefuchefu haeleweki, matapishi sio matapishi.
Ha? Kwa hiyo ushanisahau mamako au?
Si ndio maana nakwambia mama yangu.
Sasa aishi njiani. Ha! Kaya kanyaga.
Mimi nawe daima milele, kama Barnaba mama, nikikuuzi nisamehe, uwendo wangu wa milele, wanakunako wakusema vibaya, hawakawi kuzusha, ni penzi la kungwi kwingine siendi. Maneno ya watu ni sumu ya mapenzi, baby, ni penzi la kungwi kwingine siendi. Maneno ya watu ni sumu ya mapenzi, baby, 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 and baby come closer, nikueleze mingine atakuja, mimi na wewe. And baby come closer, nikueleze mingine atakuja, mimi na wewe, nabaki tu kuimba imba you.
Nahisi tangu tumekutana sijawahi kukuita na kuzungumza na wewe. Sawa?
Ndio.
Usizanie yote unayofanya humu ndani siyajui. Najua kila kitu kinachoendelea humu ndani. Sema tu nimeamua kunyamaza. Sijui unanielewa? Usishangae ukajiuliza nimejuaje, ila mimi nafahamu kila kitu. Ujirekebishe hiyo tabia yako. Ikiwezekana uiache, kwa sababu huko mbele utakuja kuonana wabaya. Jirekebishe tu kiustaarabu. Yaani kiustaarabu. Kwa sababu unijui sikujui, tumekutana hapa. Kwa hiyo tusije tukaonana wabaya. Sawa? Na tena ushukuru tu hiyo mimba yako. Alafu umekutana na mimi ni mstaarabu sana, lakini angekuwa mtu mwingine asingeweza kuvumilia vitu unavyofanya wewe. Sijui umenielewa? Sasa wewe niitikie chini chini, afu yaingilie huku yatokee huku. Tutaonana wabaya. Nadhani umenielewa.
Mama, huu ni muda. Ngoja nikawapambanie kwanza. Nataka leo niwahi kufika ofisini mapema.
Ni sawa. Lakini sasa mimi nataka kufahamu huyu mwanamke uliyemleta humu ndani anaondoka lini?
Mama, tulishazungumza. Au kuna kitu tena kigeni hapo sasa?
Hivi wewe kaka usichoelewa nini? Usichoelewa kitu gani? Tunataka kujua anaondoka lini humu ndani. Full stop.
Sapna, hebu tupishe kwanza, nataka nizungumze na mama. Umenielewa?
Hatupishe nini? Ambacho kigeni yeye hakijui humu ndani. Wewe unamuona mtoto mdogo huyu? Mimi ninachotaka kufahamu anaondoka lini huyu msichana ambaye umemleta?
Mama, Hepi ni mke wangu mtarajiwa. Sasa swala la kuondoka sidhani kama lina umuhimu wa kuliongelea hapa.
Hivi wewe Samiri, unajitambua kweli wewe? Yaani mimi naongea alafu unaongea hata wasiwasi hauna. Huyu msichana ambaye umemleta humu ndani, mimi simuhitaji kabisa. Tena sitaki hata kumuona kwenye macho yangu. Kwanza unajua najisikia vibaya nikimwona. Yaani najisikia vibaya. Hivi wewe mwanangu, jinsi ulivyo handsome namna hii, unajua mwanangu ni mzuri wewe? Yaani mwanangu ni mzuri vibaya. Sio kuchukua kile kinyago wewe. Wewe unachukuaje mwanamke kama yule bwana? Mwanamke hajulikani mbele wala nyuma, kushoto kulia, inakuwaje bwana? Hivi marafiki zangu mimi wakija mundani wananichukuliaje? Yaani kwa mfano tu ndo amekuja tu, kaja mamangu wake mle ndani umemwona mwanamke, wewe unataka kunitemea aibu wewe?
Mama, quality ya Happy huwezi kufananisha na mwanamke yoyote. Happy ni mwanamke mwenye kujitambua, ni future wife.
Samiri, naomba nisikilize. Mimi nishasema mwanamke simtaki, nataka aondoke. Mimi chaguo langu lilikuwa ni Mwaija. Tena nilipanga malengo mazuri kuhusu Mwaija. Sasa ukitaka kunivuruga mimi unanivuruga tena akili yangu inakuwa sikuelewi, sikuelewi. Kwani umekumbwa na nini wewe?
Ndiyo mama, yaani ni Mwaija humu ndani. Yaani ndio tunataka Mwaija. Alafu wewe kaka usichoelewa kitu gani? Mwaija Mwislamu, mtoto wa shehe, mali itakuwa ndogo. Yaani hapo kinachohitajika msaafu, sijui kigoda. Yaani vitu vichache. Unatuletea mtu anaitwa Epi. Epi ndio nini? Hatutaki Mkristo humu ndani.
Naona sasa? Unaona unajua kuchagua. Wewe vipi bwana?
Mama, swala la Mwaija mimi siliafiki kabisa. Na Mwaija mimi simtaki. Sawa.
Mimi ni nani?
Wewe ni mamangu.
Kama ni mama Mwaija, mimi ndo chaguo langu na nasema utamuoa. Malengo ya Mwaija na shughuli ya kwa kweli nilivyoipanga. Yaani kwanza wewe sijui sikio, yaani ningejisikiaje? Sio hiki kitu kilichoniletea. Mimi nishakwambia simtaki na sitaki kumuona. Bwana mke gani bwana hajulikani mbele wala nyuma, wewe umechagua nini? Au rangi imekuchanganya bwana?
Alafu kaka, kumbuka masikio mfikii kichwa hata siku moja. Muelewe mama anachosema. Unataka kupelazi au ndo uelewe?
Sawa, ngoja niwe kazini kwanza.
Wewe nenda kazini, lakini mimi ndo nishakwambia. Yaani wewe kama wewe Samiri.
Masi unaona? Si unaona? Nilikwambia mimi Kasamia kuwa hivi. Yaani huyu mchumba wake sijui nani yake huyu. Mimi sijui nakwambia. Kambadilisha.
Sasa subiri. Huyu mwanamke ataona cha moto mundani. Nataka kumuonesha huo moto huo hajawahi kuona alikotoka. Wewe nenda kazini, lakini mimi ndo nishakwambia. Kama ni mama Mwaija, mimi ndo chaguo langu na nasema utamuoa. Sio hiki kitu kilichoniletea. Mimi nishakwambia simtaki na sitaki kumuona, simtaki na sitaki kumuona.
Sio hiki kitu kilichoniletea. Mimi nishakwambia simtaki, bwana julikani mbele la nyuma, wewe umechagua nini?
Mwanamke gani wewe umekuchanganya bwana?
Wewe mbele la nyuma, wewe umechagua nini?
Sihitaji tena kuendelea kuona ukiwa unalia. Nahitaji tuishi wote mpaka utakapojifungua salama. Nikuoe, uwe mke wangu wa halali kabisa.
Ni muda sasa. Nataka kuanza upya tena. Niko tayari tena kuanza upya na wewe Samiri. Wewe ni shuhuda. Nimekuwa nikikwambia kila kitu. Samiri, please. Please promise. Kwamba sitoyapitia yale ambayo nilishayapitia tayari.
Wepi? Epi? Ina maana muda wote nakuita usikie au?
Samahani, nilipitiwa na usingizi huko nimelala.
Usingizi umekuja kulala hapo.
Lakini wifi, nilichoka afu kulikuwa hamna cha kufanya nikaona nipumzike.
Kwa hiyo ndo kamua ulale yani, hakuna kazi humu ndani za kufanya. Alafu wewe, unajua nakushangaa. Nilishakwambia kama umevutiwa na utamu wa asali inahitaji umakini wa kumlinda nyuki. Kinachokufanya ulale ni? Nina njaa.
Lakini wifi, mbona bado mapema sana? Nilikuwa nafikiria labda nishuke kwanza huko chini nikafate mkaa maana umeisha.
Njaa inasubiriaga muda. Nimekwambia nina njaa, vitu vipo vingi humu ndani, nipikie nile. Nimerudi shule nahitaji kula.
Lakini sawa.
Sasa hivi unashangaa nini?
Ulikuwa unataka kula nini?
Chochote kile. Kwani unataka nile nini? Si chakula? Mbona maswali ya ajabu?
Sawa.
Sasa hivi nenda, sitaki kushangaliwa.
Ngoja basi nichukue nini.
Kaka kapata kapatikana. Mwanamke gani huyu? Mshamba. Sasa hivi unifanyie haraka.
Udugu wangu nimepaona pazuri. Hizi movie ambazo mimi nazipendaga udugu wangu. Mmejuaje je kuna hivi movie jamani? Humu ndani umebaki peke yako shoga yangu. Sasa hapa cha kufanya udugu wangu ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu ujifungue salama. Maana hicho kitoto kimepitia misukosuko.
Unajua nini kipepeo? Namshukuru sana Mungu mpaka hapa tulipofika, mimi na Samiri kwa kweli tunapendana, tunasikilizana, kana mapenzi ya dhati.
Vimashavu sasa hivi vimekutoka, kati mwanzo vilishuka. Mchezea vibao ni vya gumbwa.
Kipepeo, hujaacha mambo yako.
Kwanza shemeji Samiri kwa.
Kwani hujapita huko kazini kwake?
Sijapita, kumbe kazini.
Yuko kazini.
Nimelielewa ile gauni shogangu. Kuna kiharusi fulani pale mtaa kati. Kwa hiyo nataka uniazime hiki, yani wanione kama siku hiyo sijavaa kijola. Maana kashanzoea mama vijola, mama vijola. Kwa hiyo nataka siku hiyo nipe hichi nini niende nacho huko.
Haya bwana, utakuja uchukue. Lakini kipepeo, umeacha kwenda kwa mganga.
Yaani kuhusu kwa mganga niache tu. Niache, yaani hapo niache. Kuna wazidi kunichokona sasa hivi ndio nafundisha adabu.
Waganga watakuja kutokea puani wewe.
Watoke tu, lakini kuna wengine mimi wananishinda. Inabidi tu niende huko kwa mganga.
Haya bana.
Hamna hata vimaji vya baridi hapa shoga yangu, nipoze koo. Ipo hapa. Kamili kapatikana.
Wanataka maji ya baridi eh?
Ya baridi udugu wangu.
Ah, shika yangu.
Ila jipata haka. Nyumba kubwa kama hii, mimi ningepewa hii nyumba, majirani wangekoma. Udugu wangu ana maisha mazuri sasa hivi, nesi ni yeye anapendeza mpaka naona wivu. Yaani si ningemchukua mimi usamili.
We naye toka muda ule mpaka ajue tunaendelea kitu gani hapa ndani.
Kwani mama hataki jua kuna nini?
Hata akijua kuna nini hapo tunapiga kimya kimya kama tunamfukuza mwizi.
Si ndio maana nakwambia usubiri ili nikimaliza hapa na kiti ya umu tunaingia ndani kimya kimya. Hawezi hata akajua kama tumepika.
Sasa sikiliza mwanangu, hapo ndo nachokupendea wewe. Si unajua mimi mamako. Kwa hiyo fanya, ukishamaliza hapo peleka kule chumbani. Mimi naenda hapo kwa Mama Juma, naenda kuchukua vile vidambu dambu. Tunakula kama tujui ndani kuna nani.
We mama nenda, mimi namaliza kupika. Nikikimaliza tunakipeleka chumbani na kusubiria kule. Then tukishamaliza kula, kazi yetu kunywa maji tu.
Yaani hapa tunaona watu tunakunywa maji afa juu tunakula wapi? Huyu hataondoka bila kuaga.
Nakwambia yani hata aga kweli wewe subiri.
Naiweka hapa, naiweka hapa, naiweka hapa, naiweka hapa, naiweka. Siri ya baba naiweka, siri ya mama naiweka, siri ya baba naiweka, siri ya mama naiweka, naiweka hapa, naiweka hapa, naiweka hapa, naiweka, naiweka. Siri ya baba naiweka hapa, naiweka.
Chukue viazi vile. Pikipiki. Mimi kwa nataka viazi. Aya. Jamani, we kaka vipi umetumwa au? Kwani kutajiri wapo wengine uje kunipa tabu? Koma kaka, umesikia? Usukule sio kuniletea saizi mimi usukule saizi unataka kunitoa na mimba yangu.
Fanya kazi asubuhi asubuhi, umekaa tu hapa asubuhi asubuhi.
Si koje mitu mingine kuja kuharibia na mudi tu saizi.
Wamekufa watatu, wamebaki wawili. Ukitoa moja ukijumlisha mbili unapata sita, asubuhi jumla yake jawabu yake 7.
Jamani huu vipi? Ukaka kwani ukoje wewe? Kwa hiyo hujaona watu wengine wote mpaka uje kuja kunani mimi hapa. Saizi asubuhi kuharibia na mudi jamani. Ah!
Wewe naye vipi? Mbona unapiga makelele barabarani?
Na muda wote ulikuwa unanunua jumla humo ndani.
Kulikuwa kuna watu wengi, tunajua foleni.
Ah, yaani kaja sijui mkaka gani, sijui chizi, sijui taila, yaani hata sijaelewa. Kaja kanipiga hapa. Yaani kuniharibia mudi tu saa hizi.
Sasa ushasema mtu wenyewe chizi, kinachokupigisha kelele sasa kitu gani hapo?
Wewe unaona anavyonifanya, kanipiga kaniumiza na naenda kujiangalia huko nyumbani. Na bila hii mimba angefurahia show leo. Yaani utajiri hapa watu wengine mimi kuja kunisumbua saa hizi.
Achana naye bwana, tuondoke tu nyumbani.
Ah, yeye kanikela. Sijui binti wapi. Yaani na ana bahati bila hii mimba angefurahi na show.
Shikamoo mama. Mama, shikamoo. Mama nakusalimia. Shikamoo.
Shika yako. Sikiza nikwambie. Kama alikudanganya bwanako kwamba hii nyumba ni ya kwake, kakuongopea. Hii nyumba sio ya Samiri. Hii nyumba ni ya kwangu. Na kila unachokiona humu ndani tambua ni cha kwangu. Si unanielewa? Sasa kama alikudanganya Samiri hapa kuna ulisi, hapa ulisi wa Samiri haupo. Mwenyewe bado niko hai. Sasa utachagua kucheka ama kulia. Wewe vipi wewe unang'ang'ania sehemu ambayo hutakiwi bwana? Yaani umekuja unatubana bana, unatubana bana, yaani hata ueleweki wewe. Kwani wewe ulikotokea huna wazazi mpaka uje uniite mimi mama? Mimi nimezaa watoto hawa wawili tu, Samiri na Sapna. Wewe unatokea wapi? Nimekuzaa hospitali gani? Unaweza kaniambia? Muone kwanza macho yake yale. Yaani kama vile kapotea njia, si ndio? Naomba usinizeshe. Muone kwanza. Bichwa kubwa, na akija Samiri mwambie. Umesikia? Sura bovu mwangalie kwanza. Hebu mtokeni hapa bwana, utanitapisha wewe vipi? Hebu mwangalie kwanza, miguu mirefu kama ngongoti. Hi? Huyu vipi? Yaani sijui hana wazazi, sijui yukoje, yaani mimi eti shikamoo mama, shikamoo mama, mimi mama yako mimi.
Sasa ukitoka chuo ruti zisiwe nyingi, uwahi kurudi nyumbani. Si unajua hali ya afya yako eh?
Ndio.
Ah, take care.
Kaka,
Vipi tena?
kuna kitu nataka kukwambia.
Ehe.
Si unajua hali ya ule wifi.
Eh.
Hali yake muda wowote jambo linaweza likatokea, sio?
Sasa mimi ningeona ingekuwa vizuri ungempeleka tu kwao.
Sapna. Kwanza hapa sio sehemu sahihi pa kuweza kuzungumza masuala ya kifamilia. Lakini cha pili, lipo nje na umri wako. Mimi nitakaa na mama tutalizungumza na litakaa tu sawa.
Mimi ninavyojua wanawake wenye mimba ikishafikia miezi 6, 7 au na kuendelea wanaenda kwao kwenda kujisikilizia. Na unajua hali ya mama ni mgonjwa, umri umeenda, anahitaji kupumzika. Huoni kama utampa shida wewe?
Sapna, nikutoa wasiwasi. Mama atakuwa sawa na hatopata changamoto yoyote. Hivi nawezaje kukubali mamangu apate shida? Sawa mdogo wangu. Be careful.
Okay.
Sawa?
Uzifue hizo, maana kesho na mpango wa kutoka na sina nguo nyingine zaidi ya hizo ambazo hizo kwanza ndo chafu. Sio sawa sasa hivi, usiniitikie tu, zitakate. Alafu chingine bado sijamaliza, so umenielewa, sijamaliza. TV huna ruhusa kuiwasha mpaka uruhusiwe. Umekuja kuangalia TV hapa? Kwanza naomba remote, maana unanishangaa shangaa. Naomba remote. Nipe remote, usichoelewa nini wewe? Alafu vyombo vile. Uoshaji ule sio mwanamke mwenye akili timamu. Naomba vitakate.
Sawa wifi, nimekuelewa.
Ndio sasa hivi uamke, nipo ndani.
Wewe nyumba hii, baki na huyo, baki na huyo.
Rumwa, Rumwa mwanangu, Rumwa mwanangu.